Huyu msichana amenizungusha sana. Amenizungusha sana. Kwani tena yuko?
Naam, nakuja. He, ni wewe landlord, habari ya asubuhi?
Mimi sitaki salamu zako. Unajua vile umenizungusha sana wewe msichana. Eh? Nikikuja napata umefunga mlango, nikikuja sikupata. Leo imekuwa bahati sana nimekupata. Najua sitoki hapa bila rent yangu.
Ah, si hivyo kweli. Aki mzee, si hivyo. Nielewe tu, ni penyewe kitu iko kwa akili yangu. By the way ndo natafuta tu saa hii. Aki hata ungekuja tu kitu masaa 5 hivyo ungepata pesa yako, but saa aki ni mapema ndo natoka kwenda kuhustle aki.
Sasa unajua hii ni mara yangu ya mwisho. Ukiona tena nimerudi hapa kwa mlango yako, jua ninakuja na kifuli, nakuja kufunga mlango yangu ninaenda. Unajua kunizungusha zungusha hapa, mtoto mdogo utafute pesa.
Sawa. Aki landlord, basi nimeelewa. Kuliko unishinde ukitusi ukifanya nini. Hiyo kitu ndo nakutafutia. Aki sijai hata kama nini sijai kula pesa yako. Please tu ukirudi tu jioni. By then I promise, eh? Jioni tu ukirudi nakupatia pesa yako. Eh?
Wewe unafikiria kujenga nyumba ni kazi rahisi? Mtu kitambo ujenge nyumba kama hizi utakuwa umehangaika, umechukua maloan, umejinyima, umekula sukuma usiku na mchana kila siku, watoto wako wanaenda shuleni bila viatu.
Naelewa.
Alafu tunajenga nyumba yangu nakuja kufanyia hapa usanii. Eh?
Hapana.
So nikikanyaga hapa mara ya pili jua unakuja kunipatia pesa zangu. Sitajenga nyumba mkuje kunisumbua hapo.
Sawa.
Wazazi wenu wanakula, mimi wakati najenga nyumba wazazi wenu wanakula, wanakunywa pombe, wanatembea, wanafanya starehe. Mimi najenga unakuja kuleta ujinga. Wacha niende nikirudi hapo jua nakuja na kufunga mlango kama una
Sawa basi jioni tutapata pesa yako aki.
wewe kuja nakuja niikote uone. Pesa zangu, pesa zangu.
Nilijua tu ni wewe. Eh, landlord.
Sitaki mambo ya kuongea. Nipe pesa, sitaki mambo, toka nifunge nyumba yangu.
Ah, si hivyo basi. Twende kwa upole tu. Karibu kwa nyumba nikuchukulie pesa yako. Karibu tu.
Wewe unafikiria
Aki. Si nilikwambia leo jioni lazima nikupatie pesa yako. Sasa unakuwa na shida. Ni mbona unakuja ukiwa hivyo umekasirika?
siende basi unipatie, unafikiria matendo yako yanasumbua kama wewe.
Ingia kwa nyumba basi nikupatie pesa yako.
Hii nyumba ndio rudisha pesa zenu.
Hey! Ayé mi tèmi.
Leo lazima unipe pesa yangu nitoe kwa hii nyumba. Unashinda ukinisumbua hivi. Wewe ndio peke yako unanisumbua sana kwa hii plot. Kila mdogo usitafute pesa.
Landlord, sijakataa kupea pesa yako. Ni venye tu nilikwambia ukuje jioni. Hata ni venye nilikuwa nataka kutoka hivyo kwenda kutoa. Hebu nichukue simu. Landlord, acha nikutolee pesa yako. Nikuletee.
Pesa ukiona toka kwa hii nyumba lazima nitoke na pesa ama nyumba yangu naifunga. Heri ikae bila mteja kuliko kukaa tu anazungusha zungusha hapa.
You don't know why it's going on.
Tena umenisumbua sana.
Acha nikuje nikutoe tu kwa M-Pesa na kuja ndo imebaki.
Umenisumbua sana, umenisumbua sana sana.
We mzee, we mzee. Sasa acha nikwambie, utaishi kwa hii nyumba mpaka siku nitapata pesa yako nikuletee. Utanisumbua kichwa.
Unafanya
Utakaa mpaka siku nitapata pesa yako nikuletee. Na mzee ukaa hapo hivyo ukijua hakuna chakula kwa hiyo nyumba. Sasa sijui utajipanga aje na mpaka nirudi. Eh?
Ona, si kuja basi tuongee tuelewane, eh?
God have mercy upon us.
Si lazima tulipe leo.
Ah ah. Wewe umeshinda ukinifuatilia na kwambia sina pesa, sina pesa, unashinda ukinifuatilia. Sasa kwa taarifa yako sijui utaambia nini familia yako nikapa hivi na kii. Acha nitoke siku nitahustle nipate pesa nitafanya nini? Nitakuja nikufungulie utoke. Nikikulipa pesa yako.
Akijua mimi niko na familia utanifunjia nyumba. Ona fa.
Si nitakufungia nyumba, si utaelezea nini familia yako. Obvious utakaa hapo mpaka siku nitapata pesa yako nikuletee. Si umetaka hivyo ni sawa. Hata pia mimi mchezo najua kucheza sana.
So kuja aki unaenda kwa unaenda?
Nimekwambia nini mpaka siku nipate pesa yako ndio nikuje. Eh?
Kwani ameenda?